Welcome to the evening news. Now, a young man aged 20 years from Ivory Coast has been arrested and charged after purportedly and later proven beyond reasonable doubt to have killed his parents. The young man shot his father in the chest 3 times after strangling his mother with a steel wire. The young man, however, managed to inherit his parents' property after the cold blood murder. Question is, will young men be evil enough to go this ugly way in the name of wealth? Karina Kabitei with more stories.
Otis, hiyo ni nini umebeba kwa mkono?
Son, what thou holdeth in thine hand?
Nothing. Even see, nothing.
Hey, hey, weka mkono pale tunaona.
What? Hii ni simu tu.
A boy just slayed his parents all in the name of wealth. Forgive us for being careful.
I can't do that. That guy is clearly a psychopath.
Hii ni kasi ya bangi tu. Vijana kama wewe.
Vijana?
Bangi.
Are you a drug abuser?
No.
Then why are your age mates abusing drugs, killing their parents?
Hey, mimi mtu mwingine hapa akijaribu kufanya kitu ameona kwa news, ataona cha mtema kuni. Unatema kuni, utatema sawa sawa. Mtu mwingine hapa.
Why are your age mates doing that?
I don't know.
Why?
My age mates, I don't even know who that guy is.
Is exactly your age.
Baba Otis, hata mambo ya wasichana. Wasichana wanafanya
Hey, mom. Sasa huko tulifika saa ngapi?
Saa hii ni 3:30. Tulifika hapo 3:29 sharp.
Jana, do you biologically incorporate your genitals into a dual X chromosome carrier?
What the heck is that?
Ile kitu anauliza ni unafanyanga sexy?
No, not it. Packaging, packaging.
Huh? Packaging?
Packaging, as I said. And I'm talking to your mother.
But from news story may switch to sijui stories za tena ika switch to. Mom, mbona unaniangalia hivi?
Umesema peke nini? Kwa sababu najua hiyo kitu umesema.
What is that?
What is?
What is that?
Umesema package, alafu ukasema nini?
Yo, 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 mambo vipi Kenya? Tuko hapa Nigeria tuna shoot music video. Yo, naweka swaga ile kiti. Leo ni Gucci and Prada. Kwa hiyo ni jambo la muhimu kwamba nikiwa pale Kenya mnilipe the millions I deserve. Yo, so tuko hapa na Davido. Davido kaambia wa Kenya kitu.
Bades, bades, bades. Keep paying us all. We love the money. Everything you dey pay us, pay us back. We love the money. We out here dripping, baby.
Ah, bwana mshasikia. Mapromota wa Kenya kwa nini hamtulipi wasanii wa Kenya?
Adekunle o.
Adekunle hapa kishafika na bag zake za pesa. Kisha collect share zake. Adekunle asema vipi?
Money for bag. They pay me money when nobody in Nigeria they agree to pay me. And this message goes to Kenya. Hey, G baby, it's your daddy.
Shasikia vipi nanyi mapromota bwana, mbona mtulipi pesa Kenya? Hata ndio ule Omah Lay pembeni kule kisha hesabu pesa mpaka anahema.
I've been counting so much shilling, that's why I'm chilling. I don't reach 999,000 and I got confused and I said, no, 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 no. Omah Lay. I could not understand how I got so much money from Kenya. Thank you, Kenya. I love you, Kenya. Thank you, Kenya. See you next time. Man, I thank God I go delete.
Ah, thank you Omah Lay. Ah, tunaye Conscience hapa pembeni. Conscience asema vipi?
And I belong to them. Hey, Russian. Kel nasuk mara pot gikun matina take on the church ne.
Kapiti, kapiti, kapitaki.
Me got a lot of money in my bank account. But one thing me love about Kenya, the girls them love me. We know I go about girl, goody booty make us some them from 99.
Me a plan for some money since 99. Them promoters them from Kenya, them promote us. Me get me millions from Kenya. In Jamaica them not gonna give you that money. That's why Konshens have to represent, you know.
Haya basi, nimesikia kutoka kwenye mdomo wa farasi. Hatunayo Olamide hapo, sema vipi Olamide?
Bado snake go pigidi. You go go bigo zo digidi. You go do digidi.
Anasema vipi sikuelewi?
You go bado snake go you go tuma tao.
Ati vipi?
Tuma tao. Ntumie tao. I go wait for Kenya to call me.
Ah, wewe wapigie mapromota wetu wa kusoti kwa yule amekataa kusoti sisi wenyewe.
Put your hands together for Atudo.
Sema woye woye. Woye woye. Wameru wako hapa ndani. Wameru, eh? Wamekula mogoka mpaka siku hizi damu yao si red. Siku hizi damu yao ni green. Unajua Meru ni mtu hawezi kumshtua amke, kwa sababu unaenda kushtua Meru hivi unapata alikula mogoka hajalala 3 days. As in hajalala 3 days juu anakula mogoka, so amekuanga tu awake. Huwezi muamsha. Hey, Wamasai wako hapa ndani. Wamasai. Hey, juzi bana Masai amejaribu kuruka na mimi. Nikamnyang'anya jumper saa akashindwa kuruka. Nilimnyang'anya jumper, as in jumper saa like jumper ni ya as in unaona vile jumper ni una assume sana ya kuruka. Unaona venye Masai wanaruka sasa.
Joke ikikataa tunasemanga thank you Nairobi.
Thank you Nairobi. Thank you Nairobi. Nairobi.
Kwani economy siku hizi ni mbaya aje? Kwani hao watu huko nje siku hizi hawacheki?
Bwana, hakuna kitu umefanya huko na unaenda na microphone bwana.
Oh.
Leta. Kwenda bwana.
Mko na hakika mmemaliza kutoa sadaka?
Oh, hapana.
Kumbukeni Ananias na Safira walikataa kutoa sadaka, wakaanguka wakakufa.
Kuna change. Not that story again. Are you kidding me right now?
Mimi sitaki kufa.
Okay, this is blackmail lucky.
Toa sadaka yako.
Kwanza nyinyi ni mbwana na bibi.
Huh?
What?
Ananias na Safira mnafanya anasa, mnasafirishwa, sijui kama mnanipata.
Ni mshadedi.
Hey, ba.
Mnanipata?
Toa ndugu, toa dada.
Hapana, hapana, kwaya niko na ingine.
Ehe.
Yes, mtumishi.
Ayo yo. Ingia kwa mfuko utoe kile unatoa.
Hiyo si ngoma ya Bien.
Usiogope kutoa jasho yako ni ya Bwana. Ayo yo. Watu ya kwaya, hebu mnijoin.
Hiyo si ngoma ya Bien.
Mbona ni wewe utoi sadaka, mbona ni
Ah, yani wimbo ya kanisa kweli?
Mbona ni wewe
wewe?
Hmm?
utoi sadaka, mbona ni wewe umekubali laana, mbona wewe, mbona wewe hiyo kiburi.
Oh, what the heck?
Huyo ndio pastor.
Noa alimezwa na samaki.
Huyo ndio pastor tu.
Ah, ah, yo, yo.
Is that a moonwalk?
Alimezwa na samaki ama Jona?
Wewe bado Sinda unapingana nani alimeswa na samaki? Sisi huku tunamesa hiyo samaki. Bwana asifiwe sana.
Huyu pastor ni timamu kweli?
Asanteni sana. Munifuate kwa TikTok @pastor.maganga1.
What?
Hey, ako TikTok. That's not enough. Ako TikTok.
Hata munifikishe angalau 300 followers.
Pastor hapo kwa TikTok.
Maye Nyasaye wuora.
Kwani niko nchi ingine?
Hata aliduet ngoma ya Joeboy niliona.
Uko serious?
Kuna challenge nimefanya huko inaitwa Pastor Maganga Road to 100K.
Hii ni church gani? Come on man.
Unaweza ingia huko, unaweza kuniduet.
Hujai kuja huku? Mgeni church.
Alafu wengine wanaweza tumia hiyo sound. Na hiyo sound msisahau kunitag. Bwana asifiwe sana.
Sasa kaa pastor naomba followers.
Mtumishi wa Bwana.
Asante sana.
Kuja mu kujia tu sadaka.
Sasa nisaidie mpaka sadaka.
Huh?
Hata huja preach.
How did you let this guy become a pastor?
Hey, hey.
Oh, nimesema leta hii mbagi ya sadaka.
Asichukue sadaka hadi ya pray. Nachukua by force.
So he ain't gonna preach?
Kama kuna pasta yote anapinga hapa ndani, mimi kukuwa na sadaka akunje nimtolee form.
Kwani sadaka kwa yake?
Ni form ya mandrinks na nyama choma. Sasa mtanipata hapo nje ya.
Yenye naenda kuwa serious.
Wewe, hey, wewe.
No, please, come on. That is for all the pastors to share.
Which church is this?
Ambia Horta boy ahubiri, aendeleze kanisa.
Which altar boy? This is not Catholic Church. How can altar boy preach?
Wewe, unaenda wapi na hizo sadaka?
Kuna happy hour leo kutoka saa 6 hata ndio nakimbiza.
Hii si Catholic, hakuna altar boy.
Wait, what?
Haya.
Oh my God.
Kwani yeye haikuangi Catholic?
Kill me now.
Hata ajui anahubiri kanisa gani.
Unajua pastor ni rapper.
Twende home.
Haya. Ama ni SDA?
Hii ni Great Power Church.
Haya. Ati Great Power Church.
Ala?
Yes.
Kwani nyinyi watu ya stima?
Ati nini?
Takataka mimi naenda kwa nyama choma.
Babe, mbona unileta huku?
Sisi ni mapasta pia, gawa na sisi.
Hiyo si yako peke
Wewe.
Omera bwana.
yako, rudi.
Msichana.
Yes.
Aya.
Have just look in the back seat. What is behind there?
Boxes.
Very good. Very good eyesight. Very good eyesight.
Dad, it's clear there are boxes.
Okay, let us stop beating around the bush. You see, daughter, I've been monitoring your bank account.
What?
Stop exclaiming, daughter. Don't do that. Do not do that. Do not do that. Your bank account had 70,000 shillings.
Yes. Yes, I've been saving.
You saved it all at once because your bank had only 35 shillings last I remember.
Dad,
Long story short, I took some of it and bought myself a TV screen to watch news.
What? Dad, that was not my money. I was...
It was in your bank account. Definitely yours. Listen first.
Dad, that was for Right Party Girls Out collection.
Talking of parties, I was a member of United Democratic Party of Kenya in 1970. So, believe me, I'm aware when you talk about parties. I know what parties are about.
But Dad, you should have asked.
Goodness. So I should have asked why my daughter has money in her account which she can't account for. Once you can account for it, Msichana, I will give it back. Otherwise, do not test me, daughter. I'm not an exam.
But Dad, you bought a screen and we already have one.
But I had to upgrade the quality picture of the news I'm watching. What are you talking about?
Dad, getting that money was a sacrifice. It's really painful when...
Msichana, daughter, don't talk about pain. What do you know about pain? What do you know about pain? You know, the first money I saved to buy a car, they made me use all of it to pay your mother's dowry. And now I've lived with her for over 30 years. I should have bought that car. I knew it. Trust me.
What? Dad, but...
I had to buy Vitron products, daughter. They are the highest quality. These appliances are on offer.
But I didn't offer my money.
But my blood runs in your veins. All that in vain. Daughter, in vain. All that. Wachana na hiyo mambo ya kunong'oneza sura. Mzazi akijaribu kujenu.